Manze, welcome to another episode of Let's Talk Football. Na hii wiki manze tuko na highlight. Nilikuwa naambia story fulani ya wase wa Chelsea.
Apparently hiyo story na feel ni kama imeni trigger and in some sense imenifanya saa nianze kurelate na players on a personal level. Kuna hii shit fulani ya huyo coach fulani Maresca. Maresca amesema Sterling na Disasi hawafit kwa project yake ya Chelsea na amewatoa from the project, so wana train kwa different field na wana train on different hours as opposed to other people. Nao ni players wakali. Sijui una feel aje about hiyo shit.
Mi na feel iko tu sawa in terms of football is a performance game.
Mpe mwa Kenya yangu kwanza.
Football ni performance game. Kama jana manze, we are not missing Saka because tuko na Noni Madueke.
Yeah, Madueke alicheza fit.
Eh, unaona? Hatukukuwa tuna miss Odegaard sana because Nwaneri alicheza.
Hiyo ilikuwa highlight.
Hadi nilikuwa nauliza msee, nao kama Zuba manze Zubimendi aliperform kwa FPL yake ama fantasy. Mbona hakumweka? Lakini anasema kuna msee labda alikuwa ameona hiyo shit. So mi na feel ni the same way Arsenal walikuwa ruthless na nani Tomiyasu, because football is a performance game. The same way nyinyi kama mafans mtatuambia that Arteta asipowin kitu itabidi ameishia, mbona aishie? Unaelewa? Aya, the same way na huyu mchama wa Nottingham Forest mwenye alikuwa wapi?
But Sterling
Alikuwa
Nani huyo?
Spurs, coach wao wa saa hii. Ume alikuwa Spurs, ndiye alikuja kucheza nini, amekuwa coach wa Nottingham Forest, nimesahau ni Ancelotti ama ni nini?
Coach wa anaitwaje? Wa Spurs anaitwa nani? Mwenye alikuwa Spurs. Pia kuna jina inakaribiana na jina inapotea.
Eh, huyo sasa. Sasa unaona? Aya, tukiangalia tena relationship ya Nottingham Forest na their coach, the huo coach mwenye alikuwa ni resign ama alikuwa fired.
Endelea.
Ilikuwa ni the same two story.
Alikuwa fired.
Wewe huwezi kuja kwa okay, football iko na lot of emotion, it's an emotional whatever na iko na mabanta mob. Unajua kama leo vile mnapigwa.
Ah, si hatuwezi pigwa. Hiyo game itaisha draw.
Wallahi Man City wanawapiga.
Haya, utaniambia?
Mi niko confident, unaona? So football iko na emotions na iko na banter. Mkiweza pigwa tatu utasema oh, huyu mjamaa anafaa aende Amorim. Anafaa tu achukue vitabu zake aishie. Kwanza mkiweza pigwa tatu mtaifeel.
Lakini Amorim ni coach wa project. Like sahi na feel ndo hata ndo season imeanza. Tufai hata kumpatia pressure hiyo design.
Sasa unaona vile wewe una feel na kuna venye mafans wengine wana feel.
Okay, hata mi na feel ile time yenye alikuwa anachezesha wasee out of position, hiyo side ilikuwa inanibo. But sasa the fact that sahii nimeanza kuona ameanza kuincorporate wasee mahali wanafaa wacheze. Ami iko tu sawa. Saa zingine mpira bedhe kwangi coach. Juu hata tupatiwe the best coach in the world na players hawajui kucheza mpira, bado hakuna kitu tutashinda. Nilikuwa nataka kusearch hiyo stuff ya coach wa Tote but nimeona sina nguvu.
Hata tuiangalie pia hivi on a player side, angalia Isak. Anaweza kuwa alikuwa na hiyo long term. Inaitwa aje? Long term whatever. Inaitwanga aje hiyo nini? Alikuwa amesign contract yake ilikuwa long term. Lakini opportunity imekam. Angalia hata ule boys wa Crystal Palace. Inaitwa Likuni ama whatever.
Nani?
Ume alikuwa kuja pia Liverpool.
Doucouré something.
Mwenye alikuwa kuja. Si unaona pia alikuwa anatafuta opportunity. So I think watu wote wako kwa business. So ina depend for okay, for umse mwingine sijui, lakini for Sterling naweza sema maybe anaona opportunity in terms of sisi tulikuwa tunataka ku let go of Zinchenko. Club mob zinataka kumbuy lakini hawezi afford the salary. So pia angalia hivyo for Sterling. Club mingi hawezi muafford in terms of salary, but anaweza chezea tu timu zingine. But in terms of ile level ya football yenye imefika, kama sisi mafans wa Arsenal tunasema sahii Martinelli hajafika kwa hiyo level yenye Arsenal iko sahii. You're getting my point?
Eh, nakuelewa.
So Kama football is a ruthless game, sisi tutakuwa ruthless.
Jina mse ni ngumu, anaitwa Ange Postecoglou. Ndio maana sikuwa naikumbuka. But tunaweza sema tu Ange.
Sasa umeona point yangu sasa for football.
Nimekuget.
Hata mimi nilikuwa nachezanga futa tukiwa high school. Ukipata injury, replacement ni hivyo hivyo. Na huyo msee akicheza fiti, wewe unakaa bench.
But mi
Na nakwambia according to, sorry, depth yetu sahii ya Arsenal vile tuko. Sahii Arteta atakuwa na hard time kuchoose nani anacheza hapa ama hapa because ako na good depth of squad. Unaona? So Saka akirudi, nani aliperform? Anafaa achague nani kati ya Saka na huyu. Na bado kuna Max Dowman.
Si anaweza wachezesha wote. But sasa ni ile huyu msee anachezeshwa hizi masaa.
Ah, mimi nimeongelea hii side.
Si like huyu msee anachezeshwa hii masaa, huyu mwingine anachezeshwa hii masaa. But akiwa na ile tamaa ya anataka kila msee acheze venye anajifeel, ati achezeshe msee game moja, arestishe mwingine, achezeshe msee. Utapata maybe mteka Madueke acheze game za maybe Champions League ama acheze hizo za FA na nini, na Saka acheze inaitwaje, Premier League. But sasa pia kuna ile motivation. Mi nafeel kuna kwa na motivation ya player akiwa na competition.
Obvious.
Okay, kitu yenye ilikuwa inaniuma kwa hiyo conversation ya akina Sterling, like kucheza, like kuisolatiwa from the project, ni coach Saili alikuwa na sign. Kwani hakuwa anajua hao players like hawaingii kwa project yake? Of course alikuwa anajua. Juu amekuwa Chelsea for some time.
I think hapo tunaweza mimi naweza kuwa na mback in terms of huu ni manager. Wakati alikuwa anakuja, sidhani kama yeye ndo alisign Sterling. Ni the previous management ilikuwa na huu sahii ni coach wa America actually. Sasa nimesahau jina yake.
Huyo Thomas Tuchel.
Eh, ni coach wa
Wa England.
Ah, si wa England.
Ni England national team. Si alikuwa Bayern kwanza ndo akaenda, ako England sahii.
Coach wa Chelsea kitambo. Si si huyu mwenye alikuwa alileta kina nani ya, alafu ndio akapelekwa ku nini?
Si ndio Thomas Tuchel?
Angalia coach wa America. America, huyu ndio coach wao wa kitambo bana wa Chelsea.
Ina depend kitambo yako ni ni how long.
Oh, kitambo Before huu nini akuje.
Before Tuchel akuje.
Eh. Ah, before
Na ni Graham Potter unaongelea.
huu current coach wao anaitwa nani?
Mimi walele jina za makochi zinanifanya hivi.
Yeah. Ah, si before huyu sasa huko. Before huyu sasa nini?
Si ndo nasema, oh, Thomas Tuchel ndo alikuwa Graham Potter kwanza, alafu huu mwingine.
Sasa mi najua huyo wa ni anasimamia America sijui national football. Huyo. Sasa ilikuwa project yake. Tuseme pia a good example ni sasa Arteta aende. Akina Saliba ni project yake. Ako na certain say, but msee analeta say ni klabu na huyo anaitwanga aje huyo director of football huo kama huu wetu ni huyu mjamaa anaitwa aje?
Mwenye ako in charge of sasa signings na bla bla bla.
Eh, sasa unaona. Eh.
But mi na feel okay, kumekuwa na transfer season. Si angekaa wase kwa market. Like mbona usiniweke? Unaona venye sasa sisi like we sold Garnacho, like tulimpeana kwa Chelsea. Hata kama unapatia na players on loan, hata kama unapeleka players on loan, si wapeleke basi badala ya kuweka hapo na wakuwe frustrated, hutaki wa train na wase wengine.
Ume bring good point, ndo nitakupeleka hapo. Eh, eh, eh,
What are they doing? Juu unajua kaa ni mimi, tuseme mimi kama Edu, mse mwenye ametoka Kibera, ningefurahia juu Alliance bado inaingia, hata ka sichezi na train bado.
eh, eh, eh.
But sasa kuna ile motivation like as a player niko tu hapo nashangaa what the fuck is going on.
Sasa unaona mimi kama mse nimecheza ball pia ndio nakwambia mimi kama mse nimecheza play nini ati player mimi kama mse nimecheza football najua maplayer wako na hiyo kichwa ngumu. So ina depend pia na relationship. A good example ni Onana. Onana yeye kuenda hiyo nini alikuwa naenda inaitwa aje? Kuenda hiyo on loan. Nadhani kulikuwa na wrangles ngapi ndio before afike. Wewe kama fan umtaki. Wewe unadhani club inamdai?
Maybe club ina, unajua club kuna kwanga na a lot of things zenye zina go on na kuna wase wengine wenye wanakuanga like club favorites.
Z.
Wewe ona kama like instance ya Rashford. Like Rashford wase walikuwa wanaona haperform, unaona? But sasa kumekuwa na hiyo conversation for a long time ya Rashford auzwe, but hakuwa anauzwa kwa sababu wase walikuwa wanasema ye ni project ya club, like kuna Very important people that are part of the club and management wenye wanafeel msee haezi toka, like amekuwa hapo since time immemorial, unaona?
The same way Naweza argue hivi, wasi washazoea Arsenal ya wananga number 9. So wakati Victor anacheza, they feel we are playing sometimes a boring football, but kazi ya huyu msee yeye ni kufunga. So mtu kama nani, anaitwa aje msee, mtu kama Eze amekuja na that aura ya anaweza cheka wakati watu wanalia, anaweza nini, so anaweza kuwa fans favorite. Hiyo naelewa, na kuna pia homegrown kama sisi, nani angeuzwa Chelsea, naitwa aje huyu jamaa alikuwa anacheza jana wakati wa Odegaard, mbona sasa hivi tunashoot tunasahau jina za wase, Nwaneri. Unaona ni clubs favorite. Lewis Skelly alicheza, mi kwangu alicheza poa.
Lakini Nwaneri jana alikuwa chini venye aliingia. Okay, after some time alianza kupick. Ni kama tu Eze first half game ikianza, mi nilikuwa na feel ai, ni Eze mwenye najua in terms of creativity, but inafunguka after some time though. Na feel Arsenal you have, okay, na feel kuna potential, lakini bado to my point ya kina Sterling wangekuwa tu on in the market like wapeanwe tu.
But bado si wanaweza, lakini hawezi kuwa kama free agent, si ndio? Hawezi.
Juu pia mi, okay, mi na feel mbona kocha waekelee hapo na hataki wacheze, like wapeanwe tu.
I think kuna some nini, unajua pia agent wako pia ni German, anaweza kukwambia weka tu hapo kule salary yako, ukimaliza unaona vile Pata alifanya.
Kuna ile frustration, but pia mi naelewa from a point of hata si Manchester inafikanga time unapata kocha ameweka tu msee bench, msee achezi, but pia players wako na power ya kufanya, inaitwaje, ya kufanya msee acheze.
Unakaa Tuangalie hata a good example, Trossard.
But Sterling ana deserve better bana.
Wewe unapenda Sterling. Tuangalie hata Trossard.
Anacheza ball poa. Sterling Sterling anacheza ball.
Alitufanyia nini last season?
Nyinyi ndio hamkuwa mnajua kumweka fiti. But Sterling ana play good football. Hiyo huwezi toa kutoka kwake. From way back akiwa Liverpool, akakuja City, akakuja Chelsea, hata Arsenal bado Sterling amewachezea fiti. Ni venye bado
Amekuwa tu man of the match kwa game moja.
mlikuwa na a lot of expectations.
Obviously.
Na expectations zenyu hazikuwa met. Juu pia hata project yenyu haikuwa strong hiyo design.
But sahii kitu mi napenda na Arsenal, at least tunaweza sema tuko na team A na team B. Last season hata Saka akiumia najua tu hapa ni game ya kukaza. Umekaza kunyi mpaka game iishe, man.
But napenda venye sahii nyinyi number one. I can't wait for game week 21 to see how things are going.
But mi nikiuliza hiyo swali naweza sema tu bado we give Arteta a chance, cause sasa hivi vile ako na good depth inamaanisha atakuwa na more excuses, na pia tunataka kuanza kuangalia sasa decision making yake ni gani. Juu kama game ya Liverpool sisi tulikuwa tuna feel Eze angeingia hiyo game mapema sana juu anaweza change game. Unaona? Game yetu ya jana Calafiori ilikuwa aanze kutoka hapo, unaona hapo 59 ilikuwa tu atolewe tu kabisa. Unaona? Akamtoa 66, tulikuwa sawa. Juu alikuwa ashaanza kurafrafu, you can see it, unaona from the player like huyu msee amechoka ama kuna tu something aingiani.
But
Yeah.
But anyway, football huko hivyo. That aside, una feel aje? Okay, nilikuwa nataka kukuuliza about Madueke but tushaongelea hiyo. On game zingine zenye zimehappen hii wiki, game gani naweza sema ni highlight? Na feel Tote wako na project strong pia. Though project yao inakuanga strong at some point alafu inaanza kukua fishy. Team gani ingine una feel this season itakuwa team?
Sijai watch lakini nimeona Brentford wana perform poa. Wali draw na Chelsea. Kama wamedraw na Chelsea wana perform poa.
Ai, lakini game yao pia
Sisi Nottingham Forest walikuwa wanatukazia. Nottingham ilikuwa West Ham, Fulham, hizo tu.
Ai, lakini Fulham pia ni team strong. Juu Fulham hawananga ile, like hawana, inaitwaje, specific structure ya kucheza ball. Si kama Manchester utasema ase ni wase wa counters na wase wa touch moja mbili hapo katikati zikiendanga Bruno ana supply.
Ma counter attack.
Fulham huwezi predict. Kidogo kidogo Iwobi amekimbia huko kwa wing, ameenda amepeana cross, ball imeingia, unaona?
But
Si wale wase wanacheza ball yenye unataka kusema ati ni game ya project, but okay, team na feel naweza pea credit pia mimi ni hiyo Brentford kwa sababu na feel wanajua kufight for the game.
Mi kwanza sikuwa nataka Chelsea wa win kwa sababu wangekuwa number one actually na wangetupigia kelele.
Mi kwanza niliambiwa ati Arsenal tunakaa on top of the table for only 2 hours.
Alafu waingie.
Alafu
Unajua walikuwa wawin hiyo game. Ni venye tu huyo kijana sijui alitoka wapi, lakini alinibamba venye alifunga. Iliniingizia kiburi fulani yenye sikuwa nayo.
Kuna watu wako na banta lakini sasa tu.
But anyway, sahii acha Arsenal watulie tulie tuone. Juu najua hawatakaa hapo pia for long. Na hata wakikaa for long, season sioni ikiisha wakiwa hapo.
Ati nilikuwa naambia, wewe kijana umezoea tu kuwa number 2, siku hata number 3 next year ubebe. But this year, hii year niko confidence tunaweza beba kitu at least with the squad depth.
Mnaweza shinda FA. Lakini si league.
Niko sure tunaweza beba kitu.
Ama Carabao, si ndio?
Tunaweza beba kitu.
Tuwape Carabao actually.
Unajua jana nilikuwa nabishana na msee ananiambia, unajua Nottingham Forest wako na Champions League mbili. Nyinyi mko na we.
By the way, juu hata mkishinda Champions League moja bado mtakuwa mmewafikia.
What?
But anyway. Uko na swali lingine ya ball ama tuachie Arsenal?
Mimi naona tuachie hapo manzee.
Peana predictions za Manchester versus Man City.
Manchester, mi Manchester na okay, according to my feelings nataka hata wapigwe 5 Manchester ndio nisikie wasikie hiyo uzito. Walikuwa nasema oh Arsenal is sasa hivi unbeaten. Na jana hawakuwa wanataka to keep clean sheet juu ya David Raya. Lakini jamaa yako anataka to keep clean sheet ameweka David Raya kwa fantasy football.
Baada mimi nilikuwa na David Raya kwa fantasy. Na siwezi blame kwa sababu ana making hizo save.
Niliona kitu wakati ni Hood. Chris Wood aligonga chuma. Prediction yangu, feelings zangu nataka tu nini Man U ipigwe 5. But in actual sense hiyo game inaweza kuwa 3-2, 3-1 in favor of Man City.
Hiyo game inaisha draw. 0-0 ama 1-1. Hakuna mambo ya 3 ati sijui nini. Hizo bao mingi zinatoka wapi? Unless Sesko afunge hizo bao zote. Lakini as things are going, hiyo game haya.
Sesko siwezi score.
Sesko sahi ana develop into the team slowly.
Wewe.
Unajua si Manchester tunanga mbio. Juu itafika time tutaanza kufunga.
Na counter, kwani counter si mbio?
Ah, si hatuna mbio ya kukua on top of the table na kelele mingi. This season tunataka tu kucheza ball ya kujibamba. Tuonyeshe pia wasee hii timu yetu ni ya highlights pia, eh. Tunaweza piga touch touch tupige watu, unaona? Nini nini, but mi naona
Highlight yangu ni ya Zubi. Zubi, kijana mfupi lakini anapiga kitu. We.
alafu najua accuracy yake pia iko sawa. Napenda.
Unajua alikuwa ashapotea hata watu walikuwa nasahau kama ana exist.
Na jana niliwatch. Jana apparently niliwatch hizo game. Nilijaribu kuwatch hizo game zote. Hata ya Chelsea nilianza kuenjoy at least kwa sababu walikuwa wanacheza na opponent mwenye anawapeleka mbio. Actually nilikuwa nataka Chelsea wapigwe but hawakupigwa. But ni sawa tu. But at the end of the day, kuna mse wangu wa fantasy mwenye alikula kitu, so
Manze. Anyway, thank you for watching. Let's play foot. Yeah, let's talk football.
Let's talk football episode 2.
Manze, episode 2. See you on the next one.
Peace and love.